Na mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Rushaynah kupitia page yake ya Instagram bwana, ameweza kupost hapa, ameweza kuingia live by the way. Alikuwa akizungumza na mashabiki zake na hapa Rushaynah amezungumza mambo mengi sana baada ya kuingia live, na alikuwa anawaambia mashabiki zake kwamba siku ya Valentine atakuwepo. Siku ya Valentine atakuwepo na kwenye ofisi ambayo sasa hivi yeye ni ambassador wa ile ofisi ya inayohusika na mambo ya manywele nywele na nini, makeup, massage na vitu kama hivyo. So anasema atakuwepo, lakini komenti za waja zimekuwa ni nyingi sana. Zimekuwa ni nyingi sana na Rushaynah kama kawaida yake alikuwa anajaribu kuwajibu wale wote ambao wanamtukana, anawajibu wanaomsifia, anawajibu hivyo yani, au sio? So nitawekea video mwishoni mtaiangalia. Rushaynah ameipost alafu anakuja kusema kwamba nitakuwepo ofisini siku ya Valentine Day na huduma zote za massage, facial ya haircut, makeup na kusuka nitatoa mwenyewe. Karibuni sana. Kwa moja kucheka. Anasema kwamba and was funny having you guys on live. Maswali 600 dakika 2. Mwe kwamba maswali watu wameweza kumuuliza maswali 600 live ndani ya dakika 2 tu. Huyu akaja akasema ogopa sana mwanamke anayeenda Insta live muda wowote. Wengi wakitoka kwamba wengi wakitoka kupaka makeup. Rushaynah akaja akamwambia kwamba ngoja nikupini. Ngoja nikupini, kwa sababu huyu hapa anasema ogopa sana mwanamke anayeenda Insta live muda wowote. Wengi waga huenda live wakitoka kupaka makeup, lakini huyu mwanadada yeye anaingia live muda wowote, na anasema kuna mtu anamwambia sura yako ya kizee, anasema ni kweli, sasa nitafanya nini? Ndo mimi sasa. Huyu akaja akasema you are so beautiful. Rushaynah akamwambia kwamba thank you so much, wow. Huyu akaja akasema mbona umeanza kucheka? Rushaynah akamwambia kwamba huyo ndo mimi sasa. Ulikuwa unaona field. Okay, huyu hapa anasema kwamba mbona umeanza kuchakaa, sio kucheka. Mbona umeanza kuchakaa? Rushaynah akamwambia huyo ndo mimi sasa. Ulikuwa unaonaga filter. Huyu akaja akamwambia kwamba du, sawa mama wa Shinyanga. Naona Shinyanga hatuendi tena. Huyu hapo mwingine pia akaja akasema kwamba utamkumbuka Haji wewe. Ulisema hela zake za kawaida cheki unayowaza sasa hivi. Huyu hapa mwingine akaja akasema ila ni kweli kabisa. Hawataki kusema ukweli. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba natuje na zawadi zako, kwamba natuje na zawadi zako tukupe. Huyu akaja akasema toka kupelekwa Shinyanga vijijini huko Maganzo mpaka Dubai. Anasema du, kweli Wasukuma mnajua uchawi. Mwingine akaja akasema hamna jipya, mzigo umeshachoka. Mwingine akaja akasema mbona kama umeanza kuwa na sura ya kizee, nini tatizo? Hapa mwingine akaja akasema kwamba Manara kakupa umaarufu sasa hivi unateleza tu. Kwa sababu kwamba ile huyu dada ni mbaya sana, Manara alimpendea nini sijui aisee. Akaja akasema naona unatunyosha. Rushaynah akaja akacheka kweli kweli. Kwa sababu kwamba hivi ni kweli Haji Manara ulimwacha hotelini au alikuwa bafuni akichua punyeto? Rushaynah akaja akacheka kweli kweli, alafu akaja akasema fucking. Mwingine akaja akasema kwamba tupo zetu Shinyanga, atakoma kushindana na wanawake wanaume wa Dar es Salaam. Kwamba atakoma kushindana na wanawake wanaume wa Dar es Salaam. Huyu akaja akasema kwamba tunaona Msukuma anaigawa kama njugu. Kwamba tunaona Msukuma anaigawa kama njugu. Anatuonesha mapaja yako machafu hayo ya nini sasa? Lakini akaonyesha kwamba unatuonesha mapaja yako hayo machafu ya nini sasa?
Mabati na misumari, nywele zinazowaka taa ndo za aje. Najibu maswali jamani. Chelsea Shebi, si Chelsea Shebi. Princess Mobeto sina hela.
Ndiyo, sura yangu ya kizee ni mbaya ndiyo, lakini ndo yangu sasa niifanyaje? Niitupe jamani? Ndo sura yangu hii nzito, nitafanyaje sasa? No way out, ndo nishaumbwa. Jamani, nywele, natangaza nywele, msijisahaulishe. Ulizeni mambo ya maana ya kuhusu nywele. Nywele, nywele kwa Emish. Tuendelee. Massage, nenda kwenye page ya Emish, uliza huduma za massage how much, utapewa majibu. Mwezi gani tena jamani? Zawadi zitakuja Wema Advocates. Niko Shinyanga. Ulioniuliza niko wapi? Ich hastaki meneja. Jamani, mbona kama maswali ya nywele hayapo? Nywele sio zangu hizi Masawe. Nimenunua kwa Emish, nimekwambia nendeni kwa Emish mkawanunulia wanawake zenu nywele. Valentine Day hiyo inakuja. Waspoilini wanawake zenu kabla hawajaanza kujispoil kama mimi peke yao. Shinyanga hii. Shinyanga tuna maua. Hata Haji akija kufanya massage atapata huduma. Shivoman atapata. Nitamuhudumia. Kama akija siku ambayo nipo atahudumiwa na mimi mwenyewe. Okay, mambo ya nywele naona yameisha. Maswali ni mengi hata siyaelewi. Sio nakuwa kama nazeeka, nimeshazeeka my dear. Ndio hiyo sura nzito unayoiona hapo ishazeeka, ndo yangu. Mtu yoyote akija nitamfanyia massage, don't worry. Fahad, nipo Dubai ndio. Nipo hapa. Niko Dubai, ngoja nikuonyeshe kiatu changu uone jina nilipo. Do you wanna come visit? Niko hapa napiga upepo. Wakushine OG, massage sifanyi mimi lakini ukija nimesema hiyo tarehe 14 I'll be there live, nitakufanyia chochote mteja yoyote hiyo siku ya Valentine Day mimi nitakuwa pale kwa sababu mimi sina Valentine wangu. Kwa hiyo Valentine wangu atakuwa ni nyie wateja wetu. Kwa hiyo karibuni sana, I'll be there, nitawafanyieni huduma zote. Hata Ruby akija nitamfanyia, haina shida. Mtu yoyote jamani, nimesema. Fahad, nakutumia location. We got a proof here. Okay, thank you guys. Bye bye.